Usiogope.
Amini tu.
Kwa jina naitwa Florida Leopold.
Ndio.
Niliandika maombi 12.
Aha.
Mwanangu wa kiume apate mke sahihi.
Mwana wa kiume apate mke sahihi.
Na Mungu kamjalia akapata mke sahihi, ndio huyo hapo.
Aha. Ndio. Yuko hapa? Ah, huyu ndio mke mwenyewe.
Huyo hapa.
Sogea hapa tukuone. Haya ya. Simamia huku ili uonekane na watu wote.
Na baada ya kupata mke sahihi, nikaandika tena kwenye maombi 12 hayo hayo.
Ah.
Mkwe wangu hapate mimba haraka, mapacha apate mimba na iwe mimba ya mapacha wa kike watupu.
Wa kike watupu, kaandika hivyo hivyo. Yaani wewe unawachagulia.
Na hapo hapo wenyewe walipokuja kuanza kwenda kliniki, akapigwa ultrasound kuambiwa ana mimba ya mapacha.
Ah. Aha.
Mwanangu wa kiume alishtuka sana alivyoambiwa mkewe ana mimba ya mapacha.
Alishtuka. Ah.
Na mkwe wangu akanipigia simu hapo hapo, nikamwambia niliandika kwenye maombi 12.
Ndio.
Hapo tukaanza kubishana sasa, wao watoto na mimi mama yao.
Mnabishana.
Mwanangu wa kiume anataka mtoto wa kike, mkwe wangu anataka mtoto wa kiume. Kuna dada mmoja tumekutana hapa, rafiki yangu wa kiroho, akaniambia, dada, umekosea, unatakiwa uandike watoto wa kike na wa kiume, umekosea, usingeandika.
Ili wasinani.
Na kweli nikasema mimi nataka wa kike watupu.
Wewe ukasema nataka wa kike watupu.
Lakini Mungu wa ajabu amewapa mtoto wa kike na wa kiume.
Haya haya, hebu alete hapa. Wa kike aka kabinti aka. Oh, umefurahi mama?
Nimefurahi. Na hapo hapo hospitali alivyokuwa anaenda kliniki, wakamwambia huwezi kujifungua kwa njia ya kawaida kwa sababu ni mimba ya kwanza, natakiwa ufanyiwe operation.
Ah. Ah. Aha.
Binti yangu huyu akaanza kuogopa, nikamwambia usiogope.
Ah. Kaambia usiogope.
Nikamwambia niko madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio.
Mimi siendi Kawe kuangalia mishono ya kina mama, mimi naenda kumwabudu Mungu.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Akanambia mama, usinifariji. Ikabakia wiki moja, akaenda hospitali wakampiga ultrasound tena, wakamwambia mtoto wa kike bado hajageuka, unatakiwa sasa hivi uende theater ukasaini ukafanyia operation.
Ah.
Nikamwambia fanya haraka urudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani nikamwambia chukua mafuta ya upako unywe, mengine paka tumbo. Alafu ilikuwa siku ya Ijumaa. Jumamosi, Jumapili ilikuwa ni siku ya kukanyaga mafuta. Nikamwambia nenda Kawe kwa kanyage mafuta.
Aha.
Alivyokuja hapa Kawe kakanyaga mafuta, akawa amini, akakutana na mtendakazi mmoja akamuelezea changamoto zake. Yule mtendakazi akamwambia haamini, unapokanyaga mafuta hapa mtoto huyo anageuka.
Piga Yesu makofi. Aha.
Alivyotoka hapa Jumapili, yule nesi akamwambia Jumatatu nenda hospitali ukapiga ultrasound tena.
Ah.
Alivyoenda hospitali wakamwambia, wakapiga ultrasound, akarudi kwa daktari akamuuliza shida yako nini?
Ndio.
Akamwambia mtoto mmoja alikuwa hajageuka. Akamwambia mbona watoto wote wamegeuka?
Piga Yesu makofi. Aha.
Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio.
Amina.
Hallelujah. Pigieni Yesu makofi mazuri. Nasema pigieni Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Nawe pokea.
You to receive.
Njoni hapa, njoni hapa.
Baada ya kuzaa
Mume wangu njoo.
Mwambie baby wangu.
Baby wangu njoo.
Florence nakubariki toka kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Mtakang'ae. Jina?
Furaiska.
Eh?
Furaiska.
Furaisa. Furaisa. Huyu wa kiume wa kike?
Huyu wa kiume.
Ndio Florence. Wa kiume jina Florence. Okay. Huyu?
Furaiska.
Furaisa nakubariki.
Furaiska. Furaiska.
Furaisa nakubariki toka kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota kang'ae na tukamkuu mbele za watu. I bless you in Jesus name. Amen. In Jesus name. Nafuta kila giza.
Fanya nini? Unafanya nini? Funga kinywa chako, toka na usimrudie tena. Haya, mume wake yuko wapi? Wewe ndio mume wako?
Ndio.
Haya, mke wako unampenda
Nimempenda ndio.
kabisa?
Sana.
Haya, weka mkono hivi. Unataka kazi?
Ndio.
Weka mkono hivi. Hivi. Umefungua nyota yako, utapata kazi na utapata biashara za kufanya. Kibali kiko juu yako, nyota yako itang'aa na iwe nuru. Nenda, mmefunguliwa.